Tena ni Dr. Frank Minja, ni daktari huku Marekani, ni Mtanzania huku Marekani, na pia ni rais wa DICOTA. Na jana nilipata ujumbe ambao kidogo linishtua, maana kuna sintofahamu nyingi sana na upotoshaji mkubwa kuhusu virusi vya corona, na upotoshaji huu zaidi uko kwenye mitandao ya Twitter, mitandao ya WhatsApp, na nikaona kwamba nijaribu kuchukua muda huu kuongea na Watanzania wenzangu na watu wote ambao wanaongea Kiswahili, kwa sababu nimekuta kwamba kuna ujumbe mwingi ambao hautafsiriwi kwa Kiswahili, ama ukitafsiriwa kwa Kiswahili unapotoshwa sana. Kwa hiyo nimetoa tu mifano 10 hapa ya jinsi gani kuna upotoshaji, na hii ni mifano ya upotoshaji, na nimeiposti jana kwenye Twitter, na nimeona kwamba hata kwenye Twitter watu wameshindwa kubainisha kama je, hii ni mifano ya uzushi ama ni mimi natoa kwamba hizi ndio nani position statement yangu. Kwa hiyo which is also like quite interesting. Na pia nimeulizwa maswali mengi, na haya maswali yanatoka kwa watu ambao they are quite exposed, ni watu ambao wameelimika na wao pia wana sintofahamu kuhusu hichi kitu. Kwa hiyo huu utakuwa ni mwendelezo wa sisi kujaribu kuelimishana kuhusu upotoshaji wa corona virus. Na kabla sijaingia hapo, pia niseme kwamba mimi kama daktari wa radiology tulikuwa na timu yetu ambayo tulikuwa nataka kwenda Tanzania kwa ajili ya mafunzo ya radiolojia tiba, na timu yetu ikawa imezuiliwa kusafiri tangia wiki iliyopita Ijumaa. Na kabla ya hapo niseme tu kwamba mpaka mwishoni mwa Februari wote tulikuwa tumejikita sana katika kutafuta taarifa zote zinazohusu huu ugonjwa wa corona kama tulivyouona ulivyotokea China, ukaenda Iran, umeenda Italy, ambapo sasa hivi kwa kweli Italy kuna hali tete sana. Na kwa sababu sisi tulikuwa tumejikita katika hizo habari kidogo, tumekuwa tukielewa ni jinsi gani ukisambaa, na tulikuwa tukiufuatilia hata kabla haujatangazwa huku Marekani. Na sasa hivi Marekani tangia hizo wiki 2-3 ambazo tumekuwa tukiufuatilia, kuna zaidi ya kesi 2,000, na bado kuna watu wanabisha kama huu ni ugonjwa wa kweli, na bado watu wanasintofahamu, bado watu ni kama hawajielewi huu ni ugonjwa ni ukweli ama sio kweli. Na kwa hiyo naomba tu tujaribu tu kuwekana sawa. Huu ni uwanja wetu wa kuulizana maswali na jaribu kuelimishana, na kweli kama kuna chochote ambacho sifahamu nitajaribu kuingia kuongelea zaidi. Na niseme tu tutajaribu kufanya hii presentation kwa dakika 15 au 20. Baada ya hapo tutaruhusu maswali ambayo itakuwa kwenye chat zaidi, ambayo yuko hapo kwenye Zoom. And then baada ya hapo Dr. Donatus Mutasingwa ambaye yeye ni daktari wa Kitanzania naye yuko Toronto atatusaidia tu kwa kutuelimisha ni njia gani wao wanatumia huko Toronto na ni ushauri gani anatoa kwa wagonjwa wake na jamii yake kwa ujumla. Kwa hiyo tuanze kwanza na huu mfano wa kwanza hapa ambao unasema mimi ni kijana sana nitakuwa poa, kwamba huu ugonjwa unaua tu watu wazee, na kwa hiyo kama wewe hauko zaidi ya miaka 50 utakuwa poa. Which is kind of crazy kwa sababu yani mimi mwenyewe birthday yangu itakuwa kesho na tayari nakaribia hiyo miaka 50. Sijafika bado, lakini tunanyemelea huko kwenye 50. So watu wakisema kijana, hiyo kijana inatumika kwa uwazi sana kwamba yani mtu yote anajiona yani kama hajafikia miaka 60 anajiweka kwenye kundi la kijana. Kwa hiyo tuanze kwanza na issue hiyo. So hapa kuna hii article ambayo imetolewa ambayo hata iko sana inasambaa sana kwamba people are young and afraid, kwamba kama wewe ni young na sio mzee au uko kwenye nursing home, hakuna chochote cha kuogopa kuhusu ugonjwa wa corona. And hii ni hatari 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 sana. Kwa sababu gani? Tuingie hapa just kwa vifo ambavyo vinatokea kwa huu ugonjwa wa corona. Na hizi ni data kutoka China. Kwa nini nimetumia data kutoka China? Tumetumia data kutoka China kwa sababu kule ndiko tumekuwa na epidemic, yani msambao mkubwa zaidi wa hichi kirusi cha corona. Kwa kuelimisha tu na samahani kwamba inabidi nitumie graph kuelezea hizi habari, lakini ngoja tutumie data pia. Utaona kwamba kweli 15% ya wagonjwa ambao wana miaka 80 au zaidi walikufa. Okay? Hii sio watu ambao wamepata corona. Hawa ni wagonjwa ambao wamekufa. Wagonjwa ambao wana miaka 70 mpaka 79, 8%. Wagonjwa ambao wana miaka 60 mpaka 69, 3.6%. Wagonjwa ambao wana miaka 50 mpaka 59 ni 1.3%.
Utaona kwamba ndio asilimia kubwa ya wagonjwa ambao wana zaidi ya miaka 50 ndio watakufa kwa huu ugonjwa, na asilimia ndogo kwa wagonjwa ambao hawana miaka 50. Sawa. So tukumbuke kwamba huu ugonjwa issue sio kwamba ni kifo tu, kwamba kuna disability kubwa, matatizo makubwa ambayo yatawapata watu ambao hawakufa. Njia moja ya kuielezea ni hivi: endapo tuna wagonjwa 100 ambao wote ni wazee, 15% watakufa. Okay? Endapo tuna wagonjwa 100 ambao ni vijana ambao chini ya miaka 50, 1% watakufa. 1% maana yake ni nini? Katika watu 100 ambao wewe unawafahamu na wana miaka chini ya 50, mmoja wao atakufa. Kwa hiyo hata tukiangalia hapa kwenye call yetu sasa hivi tuna watu kama 30. So kama wote tungekuwa tuna zaidi ya miaka 80, 10 ambao tukipata ugonjwa wa corona hatutapona. Hicho ni kitu namba 1. Kitu namba 2 ni kwamba pamoja na kutokupona, tunaogopa sana ambao tunafanya kazi hospitalini kwamba kuna wagonjwa wengi sana watahitaji kwenda hospitali ili wapone. Sawa. Kwa hiyo kama tuna wagonjwa 100 ambao tuna wagonjwa 100 kwa wastani kwenye population, sawa, 20 watahitaji huduma ya kihospitali, 80 hawatahitaji huduma ya kihospitali, kwamba watakuwa tu na mafua na watapata na kikohozi, hawatahitaji huduma ya hospitali. Sasa wewe uangalie ugonjwa ambao mmoja katika watu 5 watahitaji huduma ya hospitali. Hakuna nchi hapa duniani ambayo ina capacity ya kuweza kutosheleza mahitaji ya mmoja katika watu 5. Kwa hiyo kitu ambacho tunajaribu kusisitiza ni watu kupunguza kasi ya kuenea ugonjwa, kwa sababu mmoja katika watu 5 watahitaji huduma ya hospitali, na mmoja katika watu 100 kama ni kijana atafariki, na 10, zaidi ya 10 katika 100 kama ni wazee watafariki. Sasa hao wazee nadhani pia hiyo tuizungumzie, kwa sababu wazee watu wanaposikia wanadhani hao vibibi na vibabu ambao wako nursing home. Wazee ni wazazi wetu. Sawa? Yaani baba yangu na mama yangu wote wako katika grupu hili la watu ambao wana zaidi ya miaka 70. Kwa hiyo tukizungumzia wazee, mara nyingi tukiona wazee hatuoni wazee ambao ni Waafrika, sawa, hatuoni wazee ambao wanafanana na sisi. Kwa hiyo mara nyingi tunajiangalia sisi tunasema hapana, hao ni wazee ambao wako nursing home. Mimi mzee wangu yuko nyumbani, haitakuwa ni issue. Mzee wangu yuko kijijini, haitakuwa issue. Kwa hiyo ni issue namba 1. Kwa hiyo kama sio kujisalimisha wenyewe, kitu kikubwa ambacho hii makala inajaribu kuelezea, sisi vijana ndio tutatumika kusambaza ugonjwa zaidi. Kwa hiyo naomba sana sana tufuatilie, hata kama wewe utaathirika labda kwa kiasi kidogo, wewe ndio utatumika kusambaza kwa mtu mwingine, na huyo mtu mwingine ni mzazi wako, ni mzazi wa mtu mwingine, ni mwalimu wako, ni bosi wako. Kwa hiyo yani watu wengi sana wana miaka 70, na hiyo kitu cha ujana naomba tukitoe kabisa. Swali la pili linakuja, huu ugonjwa ni uzushi mtupu, kwamba hii ni kwamba WHO na World Bank wanatafuta pesa mpya za kupiga za project. Hii ilitokea jana, hii ni jana hii uzungumzie jana Ijumaa. Hizi habari zilisambaa kwenye WhatsApp kwa sababu wanasema Kenya wametangaza kesi yao ya kwanza kwa sababu World Bank wametangaza kuna hela za coronavirus. Wametangaza kwamba United Nations, Umoja wa Mataifa, wametangaza kwamba watatafuta bilioni $1 na nchi zote ambazo zinatangaza mgonjwa wa corona ndio zitapata hizi fedha. Kwa hiyo watu wakaunganisha hivyo vitu viwili. Na ni kweli. So ukweli ni kwamba ndio jana hiyo hiyo tarehe 13 Machi WHO na United Nations wametangaza kwamba watatengeneza mfuko wa pesa za corona. Lakini sio kweli kwamba Kenya wametangaza kesi just kwa sababu kuna huu ugonjwa wa corona. Na kwa hiyo huu ni uzushi ambao zaidi unaelekea Afrika, kwa sababu Afrika ndio sasa hivi ugonjwa unaanza kufika. Kwa kiasi kikubwa Afrika tuko nyuma kupata ugonjwa, lakini sio kwamba tuko immune, hatutopata huu ugonjwa. So huu ni uzushi ambao umesambaa sana kwenye mitandao ya WhatsApp. Tatu, huu ugonjwa wa coronavirus umetengenezwa katika maabara, kwamba sio ugonjwa wa kweli, huu ni ugonjwa tu ambao umetokea kwenye maabara fulani, na sio ugonjwa wa kweli. So tukianza kuingia huu pia ni uzushi ambao umetokea kwenye mitandao kijamii. Watu wanamsingizia Bill Gates na George Soros na Hillary Clinton kwamba wao ndio wameanzisha huu ugonjwa, na wengine wamefikia hata sehemu kwamba wakasema huu ni ugonjwa ambao ni combination ya SARS na HIV ndio inakuwa ni corona.
Kwa hiyo uzushi ulitokea, uzushi mwingi sana, na umetokea kwa sababu kuna sintofahamu ambazo ziko kwenye mitandao ambazo zinawagusia wajasusi wa Kichina ambao wamekuwa wakifanya kazi kwenye laboratory ama maabara kule Canada. Na mara nyingi hizi tetesi zinatumika kisiasa zaidi, na kwa bahati mbaya watu ambao wanazitumia hizi tetesi kwenye mitandao ya kijamii wamefikia sehemu mpaka wanaweka adresi na yani anwani na simu na wapo wanaoishi au ambao wanashukiwa kuwa wajasusi wa Kichina. Kwa kweli hakuna ukweli wowote kuhusu kwamba huu ugonjwa umetengenezwa katika maabara. Evidence ambayo iko mpaka sasa hivi ni kwamba huu ugonjwa unafikirika kwamba umetoka kwenye popo ama bats ambao wanaishi huko China. Hatujui ni jinsi gani umetoka huko, kwamba ukatoka kwenye hao popo ukaingia mpaka kwenye binadamu. Kuna some tetesi ambazo zinazungumzia labda supu ya popo na nini, lakini kwa ukweli ni kwamba haijulikani ni vipi umevuka kutoka kwenye popo ukaingia kwenye binadamu. Lakini pamoja na hayo, haijalishi huu ugonjwa umetoka wapi, cha msingi ni kwamba huu ugonjwa upo, huu ugonjwa unasambaa, na huu ugonjwa ni muhimu sana tujikinge ili tusije tukaelemewa na huduma zetu za afya zisije zikaelemewa na huu ugonjwa wa corona. Nne, kila mwaka wa uchaguzi USA huwaga kunatokea janga fulani. Okay? So hao ndio wale ambao wanasupport mrengo wa Trump, wamejaribu kulink kwamba majanga ambayo yametokea wakayalink pia wakayaunganisha na miaka ya uchaguzi. So hizi ni katuni tu ambazo nimelizivuta kwamba wanaangalia miaka gani ambayo kulikuwa na ugonjwa fulani na wakajaribu kulink. Utaona hapa kwenye t-shirt hii kidogo wameweka kwa usahihi haya magonjwa yalitokea katika miaka gani, kwamba miaka ya 90 kulikuwa na mad cow disease, 2001 kulikuwa na anthrax, 2002 West Nile virus, 2003 kuna SARS virus, 2005 bird flu, 2006 E. coli, 2009 swine flu. Sasa angalia hii miaka, wengine wakiingia kwenye Trump wanaibadilisha hii miaka. Sasa tushaongea, angalia kama hapa kwenye SARS badala 2003 wanaweka 2004. Ili sasa mtu akiangalia mara moja anaona kumbe hii miaka ya uchaguzi ndio kuna majanga yanatokea. Kwa hiyo itakuwa ni watu wanajaribu kutengeneza haya magonjwa ili kukiwa na uchaguzi wa Marekani wajaribu kuvuruga uchaguzi wa Marekani. Huu yani ni upotofu mkubwa mkubwa sana, umefikia kwamba watu wengi wanaangalia kwamba hii miaka na hii miaka kumbe tayari watu wameshaitengeneza kwamba miaka ya kweli ni hii ambayo haifuatani kabisa na miaka ya uchaguzi, lakini wale ambao wanajaribu kupotosha wanabadilisha hii miaka, na wengi hawachukui muda kwenda kuangalia, je, ni kweli SARS virus ilitokea 2004, wakati by 2004 SARS ilikuwa imeshafutika. Kwa hiyo huu ni again upotoshaji ambao again ukiingia kwenye Twitter utaona posti kama hizi ambazo zinasema kila mwaka wa election kuna ugonjwa fulani. Kwa hiyo wanajaribu kutafuta coincidence. Kwa hiyo mimi nikajaribu kujibu ili kwa swali rahisi tu. Hii miaka unaweza kutumia michezo ya Olympic ama mpira mkuu World Cup ya FIFA. Kwa hiyo je, ukitumia FIFA pia hiyo tumejaribu kusambaza ugonjwa wa haya magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo again huu ni upotoshaji ambao uko wazi, na kama unavyoona hapa ni wale ambao wanajaribu kusupport rais wetu hapa na ambao wanajaribu kutengeneza kampeni na kupotosha ni jinsi gani huu ugonjwa unasambaa sana. Namba 5. Hapa ndio diaspora na wengi nadhani wanakwama kukielewa hivi. Kama hauko kwenye mfumo wa elimu, mfumo wa afya, kwa kweli unaweza ukapotoshoka sana, kwamba utadhania kama hospitali za Marekani ziko vizuri, sasa shida iko wapi? Okay? Yani what's the big deal? Kama tayari sisi hapa tuna hospitali nzuri na nini, shida iko wapi? Naomba tu tuanzie kwamba Milan, Italy. Milan, Italy ina hospitali nzuri kuliko zote Italy, na huko ndio ambapo wameshindwa kabisa kudhibiti huu ugonjwa wa corona. Inakuja kwenye kitu rahisi sana kwamba hatuna capacity ya kutosha, hatuna uwezo wa kutosha wa kumhudumia mgonjwa yeyote ambaye atapatikana na virusi vya corona. Angalia hapa. Sawa, tuna ICU beds ngapi kwa watu 100,000? Sawa. Kwa hiyo hapa tulipo Connecticut, tuko mji wa New Haven, kuna watu kama 200,000. Sawa. Kwa wastani anasema katika watu 100,000 tuna vitanda 35.
Inamaanisha hapa New Haven kama tuko watu 200,000, sana sana kwa wastani tuna vitanda 70. Sawa. Kwa hiyo tukipata zaidi ya watu 70 ambao wanahitaji huduma ya ICU, tayari tutakuwa tumeshashindwa. Sawa. Hapa ni Marekani ambapo kwa kweli tumebahatika, sawa, tuna hiyo capacity, lakini hatuna capacity ya kuweza kumhudumia kama tumeshasema kwamba wagonjwa 20 katika 100 watahitaji huduma ya hospitali. Wagonjwa 20 katika 100 na ukaweka katika 100,000, hao ni wagonjwa 20,000 ambao huenda wakahitaji huduma ya kihospitali. Huduma ya kihospitali maana yake nini? Ni kwamba utahitaji kusaidiwa kupumua. Sawa, kwamba uweke kwenye mashine ya kupumua. Ndio maana ya huduma ya kihospitali. Kwa hiyo utaangalia hapa, linganisha Marekani na China. Kwa hiyo utaona ni jinsi gani China walitaabika kupambana na ugonjwa. Angalia Italy, hawako vibaya sana, lakini wametakiwa kufungia nchi nzima ili kujaribu kudhibiti ugonjwa. Na Ujerumani wanaelekea huko huko. South Korea wanapambana nao. Sasa tuweke hapa Tanzania, ujiulize wewe, huu ugonjwa ukifika Tanzania, ukifika Kenya, kwa watu 100,000 tuna vitanda vingapi vya ICU vya kuwasaidia watu? Dar es Salaam pale tuna watu milioni 7. Sawa, tunadhania katika hospitali zetu zote tutakuwa na vitanda vingapi vya ICU vya kuwasaidia watu? Sawa, kwa hiyo naomba huu ugonjwa tuendelee. Sasa kuna kitu kingine ambacho kinakuja hapo hapo kwamba watu wanasema FlattenTheCurve. Jamani, mtakaoweza kutusaidia, naomba hii falsafa itafsiriwe kwa Kiswahili, kwa sababu hata wazungu hii falsafa bado hawajaipata. But this is probably the best cartoon ambayo naomba tuielewe, na nitatumia muda kidogo jaribu kuelezea. Okay? Watu wengi tuko hapa. Whatever man, it's just like the cold or the flu. Hiyo ndio tumekuwa tukiisikia for almost 2 months. Jamani, ni flu mbaya tu, kwani issue ni nini? Si mafua tu, kwani issue ni nini? Okay? Tatizo ni kwamba capacity ya hospitali iko hapa. Sawa? Na population inaweza ikazidi ikafika mpaka hapa. Sisi tunachojaribu kufanya ni kupunguza wale wagonjwa watakaotokea watokee kidogo kidogo, wasitokee wote kwa mpigo. Kwa hiyo kilichotokea Italy ni kwamba wao epidemic yao imeleta wagonjwa wote kwa wiki moja, badala kuwaleta wagonjwa wote ndani ya miezi 6. Kwa hiyo tunachojaribu kufanya, na Dr. Donatus ajaribu kutuelezea, ni kwamba tunajaribu kupunguza kwa kuosha mikono, kwa kutokusanyika katika magroup makubwa makubwa, sawa, ili kupunguza uwingi wa wagonjwa ambao watahitaji huduma za kihospitali. Kwa kweli sijui kabisa kwamba tafsiri ya FlattenTheCurve ni nini, lakini kwa kiasi kikubwa tunachojaribu kufanya ni kwamba wale wagonjwa waingie kidogo kidogo, kwamba na pia ujue kwamba ukiingia hospitali, sawa, ukiwahi kuingia hospitali sio kwamba unatoka kesho. Kwa wastani watu wakiingia hospitali wanatoka baada ya wiki 3. Kwa hiyo vitanda vikijaa, sio kwamba kesho yule mgonjwa atakuwa discharge anaenda nyumbani kitanda kitaongezeka. Ni kwamba kile kitanda kikichukuliwa huenda kikachukuliwa kwa miezi 3 endapo yule mgonjwa hatafariki. Kwa hiyo hii ni concept kubwa, na it's probably the most important concept ambayo watu wakikuuliza kwa nini tusifunge mashule, kwa nini tusiende kanisani, kwa nini tusiende kwenye misikiti, kwa nini nisisafiri, hii ndio sababu kwa nini inabidi tufanye hivyo, kwa sababu nchi zote duniani hazina uwezo wa kustahimili wagonjwa wengi wakitokea hospitali kwa mara moja. Na hicho ndio kimetokea Italy, na tumesikia tetesi na sio tetesi kwamba kuna ushahidi na ushuhuda kwamba daktari wanashindwa jinsi gani ya kuchagua nani apewe huduma ya hospitali, nani asipewe huduma ya hospitali. Sasa Marekani, Afrika na nchi nyingi za Afrika tuna kidogo muda wa kujiandaa ili kuepuka hichi ambacho kimewakuta Italy mpaka imebidi wafungie nchi nzima. Sawa. So yani hapa ndio ujumbe, yani ujumbe mahususi kwa wote. Kwa kweli kama kuna jinsi yoyote ya kuweza kusambaza ujumbe, labda ndugu yetu Masudi, kwa lugha nyepesi, kwa sababu hapa kuna vitu vingi sana ambavyo vipo, kama wewe hujazoea kuangalia graph tayari unashindwa kujua hii maana yake ni nini. Na kwa kiasi kikubwa hapa ndio tunakwama, kwa sababu tunajaribu kuelezea vitu ambavyo watu ambao wako kwenye huduma ya afya ni vitu ambavyo vinaeleweka kirahisi, lakini kama ni mtu ambaye huangalii hivi vitu kila leo ni vigumu sana kuvielewa.
Na pia ni vigumu sana kueleza watu wengine, na pia ni vigumu wewe kubadilisha mwenendo wako wa kimaisha. So tuingie sasa, kuna vitu viwili vitatu vingine ambavyo nataka nigusie ambavyo ni watu wanatumia sasa. Hizi zinaitwa kinga za jadi, kwamba watu no, kuna mbili ambao kwa kweli nimeziona na zimesambaa sana, kwamba ukisuuza pua na mdomo kwa maji ya chumvi, hiyo itakuwa ni kinga tosha kwa corona virus. Kwamba watu wanasema kwamba ukiwa na mafua, yale maji ya chumvi yataua vile virusi vya corona. Na hii ni snapshot moja ambayo inasema kwamba sawa, ugonjwa wa corona unaingiaje kwa mwanadamu? Ugonjwa wa corona unaingia kwa mwanadamu kupitia kwenye mdomo, kupitia kwa, hii ndio katuni ambayo wanajaribu kusema kwamba wana ushahidi kwamba endapo mdudu ataingia kwenye pua, ataingia kwenye mdomo, wanakwama hapo kwenye koo. Na wakikama kwenye koo ndio wanaongezeka, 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 and then baadaye wanaingia kwenye mapafu. Mapafu yako chini kwenye kifua. Sasa kitu ambacho, kwa hiyo anasema sasa endapo uko hapa kwenye koo, wewe ukisukutua na maji ya chumvi, yale maji ya chumvi yatasafisha ile kirusi. So kuna vitu vile ambavyo sio kweli hapa. Moja, wewe ukisukutua na maji yako ya chumvi hayafiki huku kwenye koo, yanaishia hapa kwenye mdomo, sana sana yataishia hapa mbele ya pua. Hiyo ni kitu namba moja. Pili, yule mdudu hawakai kwenye koo, wanakaa kwenye njia ya hewa. Ile njia ya hewa haiwezi kufikiwa na maji ya chumvi hata kidogo. There is no way hayo maji ya chumvi yatafikia hapo. Kwa hiyo hii haisaidii. Wengine wanasema usiweke tu maji ya chumvi, unaweza ukaweka vinegar, Kiswahili chake kinanitoka kidogo, na pia labda utumie maji ya moto, ni njia nyingine mbadala. So WHO wameiona hii as one of the myths, na wakasema kabisa naomba watu wasitumie hiyo maji ya chumvi kujaribu kusema kwamba wanajisalimisha na huu ugonjwa wa corona. Kitu kingine ambacho nimekikuta katika hii tiba za jadi kwamba ukila vitunguu saumu vibichi ndio itakuwa ni kinga kwa coronavirus. Kwa kweli huu tena ni uzushi ambao kabisa yani umepotoshwa. Yani leo tu kwenye group letu la afya mtu amesambaza ujumbe kwamba kule Wuhan ukichemsha vitunguu saumu na ukala vitunguu saumu tayari utakuwa umepona overnight. Huu ni again ni uongo, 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 yani uongo mkubwa kabisa. So issue ni nini? Kwamba kweli vitunguu saumu vinaweza kusaidia kwa magonjwa mengine mbalimbali, lakini haujathibitishwa chochote kusaidia kama kinga dhidi ya ugonjwa wa corona. Sasa ni mara nyingi sana katika jamii zetu za Kiafrika tunataka kutumia tiba za jadi, na sio kwamba hapa nipo napinga tiba za jadi. Tunachojaribu kupinga ni kwamba watu wanatumia tiba za jadi ili kuepuka ushauri nasaha. Sawa, wewe tumia tiba ya jadi, lakini pia fuata ushauri nasaha. Sawa, watu wanatumia tiba ya jadi badala ya ushauri nasaha, alafu wanaingia wanapata katika matatizo. Sawa, na hii sio kitu kwamba kinatuathiri tu watu ambao tunaongea Kiswahili ambao tuko Afrika ama Marekani. So utaona hapa kwenye BBC kwamba hii ni kitu cha Caribbean. So wanaongea mpaka Creole, right? Coronavirus, garlic heat, ice cream day among fake COVID disease advice you need to ignore. Kitu ambacho nimependa katika huu ukurasa wa BBC ni kwamba wamejaribu kuielezea kwa lugha ambayo hao watu ambao wanaongea hichi Creole cha Kikaribia wataweza kuelewa. Na ningependa sana kuona idhaa zote za Kiswahili zinajaribu kuelezea kuhusu hizi tetesi na upotofu kwa njia rahisi ambazo sisi tunaweza kuzielewa. Sasa angalia hapa, wao wanajaribu kupinga mambo ya joto, mambo ya vitunguu saumu, mambo ya ice cream. Sisi tuko hapo tunajaribu kuangalia ni jinsi gani corona inaathiri burudani. Sawa, wakati hapo juu Rwanda ndio wamethibitisha kisa chake cha kwanza cha kirusi cha corona. Kwa jamani, tuna kazi kubwa sana ya kujaribu kuelimisha wengine ili wasiuchukulie ugonjwa kwa utani, wakati ni ugonjwa ambao kwa kweli unatuathiri kwa kiasi kikubwa mno. Hapo hapo kuna tetesi kwamba ukioga na maji ya moto, sawa, na unaweza kuua virusi vya corona. Wengine wanafikia mpaka ukioga na bleach unaweza ukaua virusi vya corona. So again, huo ni upotofu ambao haupo. Kwa sababu gani?
Hata ukioga na maji ya moto huwezi kubadilisha joto la mwili wako. Joto la mwili wetu unabakia katika centigrade 36.5 mpaka 37. Hata ufanyeje, ukiingia kwenye barafu joto lako ni hilo hilo, ukiingia kwenye joto ni hivyo. Watu wengine wanasema kwamba ukiota jua, kwamba ukikaa nje kwenye jua basi lile jua litaua virusi vya corona. Sawa, hiyo sio kweli hata kidogo. Na again, nini kina sababisha watu wajaribu kuweka hivi vitu pamoja? Ni kwa sababu ugonjwa unaelekea umechelewa kufika Afrika. Na sababu moja ya kuchelewa kufika Afrika, inawezekana kwamba kweli haujasambaa bado, lakini pia hakuna upimaji wa mapana kama ulivyo katika nchi ambazo zinaonyesha namba. Actually zile nchi ambazo zinaonyesha namba zinaonyesha uwezo wa kuachili kutafuta ugonjwa wa corona. Kwa hiyo Afrika kidogo inawezekana kweli haujasambaa, lakini dhana kwamba hautafika Afrika, dhana kwamba niko Afrika hakuna cha kuhofu, dhana kwamba nikiwa sehemu za joto Marekani hakuna cha kuhofu. Tumeshapata mgonjwa ambaye amefariki yuko Florida juzi tu hapa. Hii ndio inaileta kwenye point ya 9 hapa kwamba coronavirus haipatikani na haisambai katika nchi za joto. Angalia hapa. Hii message nimepata jana, kutoka kwa mtu ambaye ni daktari, na huyu ni daktari kutoka Uingereza. Sawa? Ananiambia bwana, hapa kila kitu kiko shari, tumeshafunga like you know, ward zote zimeshatengenezwa kuwa lakini za COVID ward. Lakini anasema jamani, kadri tunapopata kwenda kwenye msimu wa joto, tukielekea kwenye msimu wa joto, tunadhani vitu vitapungua. Na hicho ndicho watu walifikiria Marekani, kwamba kadri Marekani inatoka winter inaenda spring inakwenda summer, sisi hatutapata ugonjwa. Basi mimi nikamjibu nikamwambia bwana, hichi kitu sio kweli. Sawa, tayari tuna vifo Florida na California ambapo kuna joto, na vifo pia kusini mwa Italy ambapo wana joto, na joto ni kama bongo. Sawa, akauliza je, kuna joto Florida sasa hivi? Nikagoogle mara moja temperature Miami. Sawa, 78 Fahrenheit ambayo ni karibu 30 centigrade. Sawa, na watu wanasema tayari hii ni message ya jana, na ni message ambayo inatoka kwa mtu ambaye ni muelewa, lakini yeye pia ana ule kwamba sintofahamu ya kwamba huu ugonjwa unasambaa na haujalishi kama una baridi, unajalishi kama kuna joto, yani hatujajua ni nini ambacho kinaweza kupunguza kasi ya kusambaa huu ugonjwa. Again, WHO pia wamesema hivi kwamba wewe kama nchi yako ina joto, naomba sana useme kwamba sisi tuna joto kwa njia fulani tumesalimika kupata huu ugonjwa, ama huu ugonjwa hautaweza kusambaa. Na kuna nchi ambazo Afrika bado zina hii sintofahamu kwamba hakuna haja ya kujiandaa sana, kwa sababu sisi kwetu kuna joto, ukiota tu joto labda hilo joto litasaidia kupunguza kasi ya kusambaa kwa hicho kirusi cha corona. Now nitamalizia na hii hapa ambayo kwa kweli mimi ndio imenitatiza sana, na jana nilivyoweka hizo habari kwenye Twitter nilisita kidogo kuweka hii myth ama uvumi kwamba watu wenye asili ya Afrika ama watu weusi wana immunity kwa corona. Na sijajua Kiswahili chake, lakini naomba mtanisaidia kutafsiri kabla yani kwamba sisi watu weusi, yani watu wote wanaokufa sio watu weusi. Na again inatokea kwamba sasa hivi ugonjwa haujasambaa kihivyo kwenye jumuiya za Waafrika, haujasambaa kihivyo kwenye nchi za Afrika, lakini sio kweli kabisa kwamba sisi wa Afrika tuna immunity kupitia hii COVID-19. Na hii ndio ambayo itatupukutisha sisi zaidi ya watu wote. Kwa sababu gani? Endapo wewe unajiona una ngozi nyeusi na unajifikiria kwamba huu ugonjwa hauwezi kukupata, wengine wanasema I say genetic yetu ni ngumu sana, sisi bwana immunity yetu iko juu sana, huu ugonjwa hauwezi kupata, huu ugonjwa unaua tu watu ambao ni dhaifu, watu ambao labda ni Wachina, watu wenye ngozi nyeupe. Utafikia kwamba sisi ndio hatutachukua hatua stahiki. Sisi ndio tutakuwa wa kwanza kugoma kufunga shule. Sisi ndio tutakuwa wa kwanza kugoma kutokwenda kazini. Sisi ndio tutakuwa wa kwanza kugoma kutokwenda kanisani. Tutakuwa wa kwanza kugoma kwenda kwenye misikiti, kwa sababu tunajiona sisi kama Waafrika tumebarikiwa na ngozi nyeusi na kwa maana hiyo hatutopata ugonjwa huu wa corona. I feel this is really katika tetesi zote ambazo zitatu affect sisi ambao tunaongea Kiswahili, ambao wengi wetu ni watu weusi, ambazo zitatupata sisi watu weusi kwa ujumla wanaoongea Kiswahili na wasioongea Kiswahili ni huu uongo kwamba sisi kama Waafrika hatutaathirika na ugonjwa huu wa corona. If that's the only message I can leave you with today, naomba sisi tunatakiwa tuoshe mikono zaidi, kwa sababu wengi wetu hatuna bima za afya, watu wengi wetu hatuna uwezo wa kumudu mikiki ambayo itatokea na huu ugonjwa wa corona. Watu wengi wetu hatuna uwezo wa kustahimili kutokwenda kazini kwa muda mrefu, ukitofautisha na wenzetu ambao huenda wana uwezo zaidi, wana uwezo wa kulea watoto wao nyumbani, wana uwezo wa kufanya kazi kutokea nyumbani, wanaweza kuendelea kupata kipato japokuwa hawaendi ofisini. Sisi wengi wetu hatutaweza kufanya hivyo, kwa hiyo tutaishia tu kuwa nyumbani, tutakuwa under lockdown. Na tukipata ugonjwa sasa, tukipata ugonjwa na tukafika hospitali, tutakuwa mwisho kufika hospitali, na tutafika hospitali wakati huduma za hospitali tayari ziko zimeshafikia, ziko at maximum. Kwa hiyo jamani, tuna bahati kwamba ugonjwa haujatufikia, tuna bahati kwamba tuna uwezo wa kuelimishana, tuna bahati kwamba ugonjwa huu tunaweza kuuzuia kwa kuosha mikono kwa sana, na tutaweza kuzuia kwa kupunguza msongamano wa watu. Hauhitaji dawa zaidi, dawa yake ni sabuni na maji. Sawa, ndio dawa yake, na dawa yake ni kupunguza kukutana na watu kwa sana. Hiyo ndio dawa yake. Hakuna dawa kamili, kuna vitu ambavyo watu wanavifanyia kazi, hakuna kinga kama vaccination, bado watu wanaifanyia kazi, lakini vitu vyote hivyo vitachukua muda mrefu sana. Dawa ikifika sana sana itafika baada ya miezi 3 au 6. Kinga kama vaccination itafika baada ya miezi 12 mpaka 18. Tunachotaka sisi watu ambao tunaongea Kiswahili tufanye hatua stahiki ili sisi tufike na tuwe hai baada ya miezi 3 mpaka 6, wakati dawa zitakuwepo na kinga itakuwepo. Now, naomba tu nimalizie mara moja. Hii ndio jana ilitokea, na huyu ni naomba kuna mtu hapo ame unmute. Huyu ni waziri wa afya wa Kenya akitangaza kesi ya kwanza ya corona ya Kenya, na nimependa sana kwamba amechukua muda wa kutamka wazi kwamba hii myth kwamba watu weusi hawawezi kupata ugonjwa wa corona ni kitu ambacho naomba kabisa sisi kama watu weusi, sisi kama watu wa Afrika, sisi ambao tunapenda Waafrika wenzetu, watu wa Caribbean, watu wa Marekani weusi, watu weusi popote walipo, naomba tupate message kwamba sisi hatuna protection yoyote maalum dhidi ya hichi kirusi cha corona. Protection ambayo tumepewa na Mungu, ambayo tunamuomba kila siku, ni kwamba huu ugonjwa umechelewa kufika katika jamii zetu. Sawa. Kama umechelewa kufika katika jamii zetu, inamaanisha kwamba sisi tuna muda wa kujiandaa, tuna muda wa kujiweka sawa, na ndio maana nimechukua jukumu hili la kuongea na wadau na kujaribu kutuelimisha wote kuhusu issue hii ambayo nadhani kwa kweli hakuna issue yote ambayo iko matata zaidi kwa upande huu. Kwa hiyo naomba niishie hapo, na tutajaribu kupokea maswali. Naomba niishie hapo. Naomba hapa pia nichukue fursa hii kumkaribisha mwenzangu Donatus Mutasingwa ambaye yeye atajaribu kujibu haya maswali na pia kujaribu kutuweka sawa kadri tunapoenda mbele. Donatus,
Dr. Minja.
naomba uingie, ngoja niangalie hapa. Ndio.
Dr.
Karibu mwenyekiti Asha.
Minja. Asante. Naomba
Nakusikia mwenyekiti Asha, karibu.
asante. Kuna maswali kwenye chat. Utataka kuyajibu sasa hivi au baadaye?
Ndio. So okay. Sasa hivi nimkaribishe Donatus aendelee, ajitambulishe.
Okay.
Nitajibu maswali ya chat, na kama watu wana maswali ya nyongeza waweke kwenye chat. Karibu Donatus, unaweza ukaji unmute ukaingia.
Okay,
Karibu sana. Naomba ujitambulishe kwa wadau, kwa jina, profession na uko wapi, and then tutaanza kuangalia maswali ya chat. Karibu Donatus.
asante sana Dr. Minja. Mi naitwa Donatus Mutasingwa, naishi katika vitongoji vya Toronto, nafanya kazi ya udaktari kama family doctor, na nashukuru sana kwa kweli uliyoyaongelea hapo nyuma. Umegusa vitu ambavyo ni muhimu sana kwa kila mtu.
avielewe ili kujaribu kupunguza kasi ya huu mlipuko wa coronavirus. Labda mimi cha kusisitiza ningependa tu kusisitiza kwamba katika kupunguza hii kasi ya virusi, hapa Canada ni nchi ambayo haijaathirika sana, lakini kwa sababu wameangalia kile kilichotokea Italy, vilivyotokea Iran, vilivyotokea China, nchi ya Canada haijasubiri, imeamua kwenda moja kwa moja katika kuweka mikakati ambayo itapunguza kusambaa kwa huu ugonjwa. Ndio hiyo kitu ambao wanaita flatten the curve. Flatten the curve ni kitu rahisi tu ambacho inamaanisha kwamba badala ya kuwa na wagonjwa wengi kwa mpigo, ni bora uwe na wagonjwa wachache kwa muda mrefu zaidi, kwa sababu inamaanisha kwamba hata hao watu wakienda hospitali wanaweza kuhudumiwa na wengi watapona. Lakini ukiwa na wagonjwa wengi kwa mpigo, unakuwa unaongeza idadi ya watu ambao watakufa. Na wote tumeona hivi vitu vimetokea kule Irani, tumeona jinsi ambavyo China walikufa, na hii ndio ambavyo sasa hivi serikali ya Canada inafanya kujaribu kupunguza huo mlipuko. Na kifupi ni vitu vile vile ambavyo umeviongelea. Kitu kikubwa ni kuna vitu vitatu. Kuna sabuni, sijui kama mnaiona hii sabuni, alafu kuna hii sanitizer au maji, unaweza kaita maji au sanitizer, na kuna mask. Kwa hiyo ni vitu vitatu ambavyo kwa kweli vinatusaidia, aidha wale watu ambao wanafanya kazi kwenye sekta ya afya, au hata mtu ambaye ni uko nyumbani, labda unaanza kupata dalili za hizi coronavirus ambazo ni dalili kubwa ni tatu tu: kukohoa, kupiga chafya na kushindwa kupumua. Kwa hiyo ukiwa na hizo dalili ni vizuri sana ujaribu kupunguza uwezekano wa kusambaza hichi kirusi cha corona, na unaweza kupunguza hiyo uwezekano kwa kuosha mikono, kwa kutumia mask au kujaribu kukaa mbali na wale watu ambao unaweza ukawasambazia. Na kwa kufanya hivyo angalau unakuwa unapunguza uwezekano wa kusambaza hivi virusi. Najua kwamba Tanzania bado hatujawa na kesi, lakini ni vizuri kujua kwamba katika Afrika kuna kesi 150 actually sasa hivi, na kuna watu watatu wameshakufa. Kwa hiyo sio kweli kwamba Afrika hatutaathirika, ni kwamba tu hatujui lini, lakini itatokea tu, it's just a matter of time. Kwa hiyo cha kusisitiza hapa ni kwamba at a personal level, yani kila mtu binafsi unaweza ukafanya vitu, na kuna vitu ambavyo tayari vinafanyika kwa serikali. Hiyo tutawachia serikali wafanye vitu vyao, lakini wewe mtu kama binafsi ndio kama Dr. Minja alivyoelezea kwamba kwa kweli ni kuosha mikono na kuhakikisha kwamba ukiwa na dalili angalau ukae mbali na wazee wetu, usije hata kama wewe haitakuathiri sana, lakini mzee wako akipata hizo dalili ni rahisi zaidi kupata kuwa serious zaidi, yani kupata ugonjwa ambao unaweza ukampeleka hospitali. Na kwa kweli mgonjwa ambaye anapelekwa hospitali, takwimu zinaonyesha kwamba watu wanaoenda hospitali wakalazwa ICU 50% wanakufa. Hizo ni dalili, hizo ni data za kutoka China. Yaani watu wengi walioenda ICU, mmoja kati ya wawili wanakufa. Kwa hiyo ni vizuri sana kujaribu kuprotect jamii yetu, wazee wetu, ili tusije tukafika kama yale yaliyotokea huko China. Kwa hiyo ni nafasi nzuri sana kwa sisi wote ambao tuko Tanzania na sehemu ambazo hazijaathirika sana, tuwe makini. Nitakupa mfano kwenye hapa Canada vitu ambavyo vimefanyika. Kesho Jumapili, kuwa naenda kanisani, misa zimefungwa, hamna misa kesho. Alafu kitu kingine ambacho kimefanyika, shule zimefungwa kwa wiki 3. Hiyo yote ni kupunguza ile mikusanyiko ambayo sio ya lazima. Alafu watu wameshauriwa kuacha hizi safari ambazo hazina maana. Kwa hiyo kama wewe unataka kusafiri kwenda Uingereza au kwenda Marekani au kwenda kwenye cruise, hivi vyote watu wameshauriwa wasifanye hizo safari. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinafanyika ili kujaribu kupunguza kasi ya kusambaa kwa mlipuko wa coronavirus.
Asante.
Labda niwaonyeshe kwa kusummarize tu.
Dr. Donatus, naomba nijaribu kujibu maswali ambayo yako kwenye chat kidogo, and then tutamalizia na hiyo presentation ya again na kuwakumbusha watu nini cha kufanya.
Okay.
Kwa hiyo jamani, kama watu wana maswali naomba miingize kwenye chat. Mwenyekiti Asha utanisaidia. Mimi nitaanza juu kuanza kuyasoma, lakini naomba kama mtu yote ana issue ya jinsi gani ya kuweka maswali, naomba wasiliana na well, hapo kwenye app ya Zoom kuna sehemu ya chat. Kwa hiyo unaweza tu ukauliza swali lolote, lakini mimi nitaanza juu mpaka chini, nianze kujibu maswali kadri yanavyokuja. Maswali mengine tumejaribu kuyajibu kadri kwenye presentation, lakini naomba tu niende. Kwa hiyo nitatumia tu maswali ambayo yameletwa. Kwa hiyo mtu wa kwanza amesema kwamba I'm glad you clarified the chart and clarifying the garlic myth. Kweli hii ni ile utetesi kwamba kitunguu saumu kinaweza kukusaidia kuhusu coronavirus. Sio kweli kabisa. Hatusemi kwamba watu wasile vitunguu saumu. Tunachosema ni kwamba watu wasidhanie endapo kwamba watakula kitunguu saumu, wamechemsha kitunguu saumu, hawana haja ya kufuata vitu vyote vingine ambavyo viko wazi vitapunguza ugonjwa wa corona. Kwa hiyo nikasema hivi, kwanza osha mikono yako kwa sabuni kwa sekunde 20. Ukimaliza hivyo na ukajaribu sasa kwenda uchemshe kitunguu chako saumu kama nyongeza, ni sawa. Sawa. Naomba tu niseme hivi kwa wale wenzetu ambao tulikuwa Tanzania wakati wa kikombe cha babu, tulipata janga kubwa sana kwamba kulikuwa na wagonjwa wa HIV, wagonjwa wa TB, wagonjwa wa malaria, wameacha matibabu KCMC, wamekwenda kupata kikombe cha babu. Na wagonjwa wengi sana wa kisukari, wa blood pressure walikufa. Sawa, walikufa sio kwa sababu kikombe cha babu hakifanyi kazi, ni kwa sababu wameacha tiba na ushauri na saba ambao unafanya kazi. Kwa hiyo nasema kama endapo utapendelea kutumia tiba za jadi, naomba tutumie tiba za jadi baada ya kufuata ushauri na saba. Kwa hiyo hatusemi kwamba watu wasile matunda zaidi, hatusemi kwamba watu wasitumie mboga za majani zaidi, hatusemi kwamba watu wasifanye mazoezi zaidi, hatusemi kwamba watu, hicho sio ambacho tunasema. Hatuwakatazi watu kutumia tiba zao za jadi. Tunachosema ni kwamba mtu asitumie tiba za jadi badala ya tiba na ushauri na saha ambao tunajua unafanya kazi wazi. Jumuiya zote za watu wengine zinafanya hivi. Mara nyingi inatuchukua sisi watu weusi, watu ambao tunaongea Kiswahili, wa Afrika kama mimi, inatuchukua muda mrefu sana kutofautisha kwamba mtu akisema jamani, naomba utumie dawa za blood pressure, anadhania daktari anamkataza kutumia kitunguu chake saumu, na sio kweli, sio kwamba ambacho tunajaribu kufanya. Sorry. Swali la pili wanasema, Dr. Minja, kama utaweza kuelezea treatment wanayofanyia hao wanaokuwa confirmed kama ni positive, ningependa kujua tu kama wakiweka huko kwenye karantini ya siku 14 wanatibiwa na nini? Hili ni swali zuri sana kwa Paul, pia nashukuru kwa swali. So ni hivi. Alright, so tuende tena kwenye mfano wetu wa watu 100, okay? Kwenye watu 100 ambao watapata kirusi cha corona, katika watu 100, 80 hawatahitaji kwenda hospitali. Watapata kitu ambacho ni kama mafua na hawatahitaji kwenda hospitali. Sasa hao ndio wanaitwa self quarantine, kwamba wewe kaa tu nyumbani, hauna haja ya kwenda hospitali, naomba tu ukae nyumbani upime temperature joto na kipima joto, na ukishapima kipima joto unaweza kuchukua dawa za kupunguza joto, hakuna cha kufanya. Sasa katika wale 20 katika 100 au mmoja katika watano ambao watahitaji huduma ya kihospitali, nini huwa kinawapata? Wanashindwa kupumua. Nadhani hicho ni kitu ambacho watu wengi nadhani hai register kwamba endapo utashindwa kupumua huwezi kukaa nyumbani. Sasa wewe jaribu hata hapa wakati tunaongea ubane pumzi kwa kama dakika moja. Sawa, huwezi kwenda nyumbani. Sawa, kwa hiyo itabidi uende hospitali. Kwa hiyo hapa pia naomba mimi nielezee zaidi wale 20 ambao watahitaji kwenda kupata huduma ya hospitali kwa sababu wanahitaji msaada kupumua. Na ujue mwanadamu asipoweza kupumua hawezi kuishi. Tunapojaribu kumuokoa mwanadamu kuna falsafa ya ABC: airway, breathing, circulation. Maana ya nini? Tunataka njia ya hewa iwe wazi, mgonjwa aweze kuvuta hewa na moyo upige mapigo ya damu. Na ukumbuke sio CBA, ni ABC. Sasa endapo moyo wako utasukuma damu lakini mapafu hayapati hewa, bado utafariki. Kwa hiyo cha kwanza ambacho tunajaribu kumprotect mgonjwa anapoingia kwenye emergency room ni kuprotect njia yake ya hewa, kwa kumwekea mpira wa kupumua na pia kumuongezea nguvu ya kupumua. Kwa hiyo wanaweka kwenye mashine za oxygen. Kwa hiyo utapata mashine za oxygen ili kukuongezea nguvu ya kupumua. Endapo A na B hazifanyi kazi, hauwezi kwenda popote. Sawa. Kwa hiyo ni tiba gani watafanya? Watakuwekea njia ya kupumua. Kwanza wataanza na oxygen ya kawaida, kwa hiyo utapata lita 1 2, watakuwekea kampira, utapata oxygen lita 1 2. Wanasema hizi na madaktari kutoka Seattle wanasema wale wagonjwa ambao watahitaji oxygen, ukifika hospitali na unahitaji oxygen, ndani ya masaa 24 mpaka 48 wanahitaji mpira wa kupumua. Sawa? Yaani ni kwamba tayari wewe umeshaonyesha kwamba katika masaa 24 mpaka 48 inayokuja wewe utahitaji kuwa kwenye ventilator. Hapo ndio ngoma inakuwa mwisho. Kwa hiyo tunasema katika watu 20 ambao watahitaji huduma ya hospitali, 5 mpaka 10 watahitaji kusaidiwa kupumua. Na katika hao 5 mpaka 10, 5 mpaka 10 hawatakwenda nyumbani. Maana yake nini? Itakuwa ni Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Yaani ndio mwisho wa mchezo. Sasa sisi tunajaribu kupunguza moja, namba ya watu ambao watapata kirusi cha corona na namba ambayo watu watapata kirusi cha corona wakahitaji huduma ya hospitali. Kuna tetesi kwamba kuna njia za matibabu kwamba dawa za HIV huenda zikasaidia. Kuna tetesi kwamba chloroquine huenda ikasaidia. Hizo ni tetesi na hazizuii wewe kupata corona, na pia hazikuguarantee endapo utapata hizo dawa wewe utapona.
Mm.
So hiyo ndio issue namba 1. Okay. So naomba kama mtu aongee mute tafadhali. So mwingine amesema asikii audio. Nadhani labda hicho ni kifaa chako, unaweza ukakirekebisha. Mwingine anasema any plans to provide financial assistance to members in our community affected by the virus, especially the undocumented. So LPS, sijui kama hili swali ni kwa serikali ama kwa jamii ama kwa nani. So I don't know the documents, I mean, I don't know the full details. Jana rais wa Marekani Donald Trump ametangaza emergency, national emergency ambayo inampa nguvu nyingi sana za kuruhusu pesa za serikali kutumika mpaka bilioni 50. Mwanzoni mwa wiki tulipata bilioni 8, sasa hivi nadhani wanajaribu kutafuta bilioni 50, wakati yeye rais wetu aliomba bilioni 2.5. So katika muda wa siku 7 amesha ruhusu bilioni 50 ambazo ni mara 25 ya nini. So the issue ni hii, nadhani anachosema ni kwamba sisi ambao wengi wetu hatuna makaratasi huku Marekani, endapo tutapatwa na hii dhoruba, tutapata msaada wote kutoka serikalini. Na nadhani wengi mmekuwa mkifuatilia mambo ya immigration, mmekuwa mkifuatilia mwenendo wa immigration huku Marekani. Kwa kweli kwa kukisia ningesema hapana. Nadhani utapata huduma za kitibabu. Nadhani itakuwa ni vigumu sana kupata msaada wa kifedha, which means ni muhimu sana kujiprotect wewe na familia yako na jamii inayokuzunguka usiathirike na huu ugonjwa. I think that's the message. Lakini kudhania kwamba endapo utapata huu ugonjwa utapata msaada kutoka kwa serikalini, I think katika kipindi hichi nisingetegemea sana. Naomba pia nigusie hapo. Wamesema kwamba wagonjwa ambao wanapona na corona wengi wao wanapata disability. Disability maana yake ni nini? Ni kwamba ule ugonjwa sasa ambao wanaenda hospitalini wanapata ile pneumonia, mapafu yanapata fibrosis. Kwa hiyo ile capacity ya wewe kupumua inapungua. Kwa hiyo tuisemee tu kwa lugha rahisi ni kwamba ni sawa na wewe kukatwa pafu moja. Kwa hiyo kama wewe ulikuwa unaweza kukimbia kilomita 10 bila tatizo, sasa hivi hautaweza kukimbia kilomita 10 na pafu moja. Sawa? Hivyo hivyo. Kwa hiyo disability leo pia sawa bana, mimi Yankees siwezi kupata ugonjwa, what's the big deal nikipata napo. Endapo utapata pneumonia, sawa, wewe uhakikishe ni sawa yani umekata pafu moja. That is essentially what you're facing. Kwa hiyo kwenda mbele, and that's like a best case scenario, ni kwamba your lung function imepungua kwa 50%. Kwa hiyo nguvu kazi yako kama inategemea wewe kutumia nguvu nyingi na nini, obviously itakuwa ni issue kubwa. Please clarify death rate. Daudi ameuliza, so I'm not sure. So death rate ni hivi. So moja, watu wengi wanaangalia death rate.
Jamani, asilimia ngapi ya watu wanakufa kwa huu ugonjwa wa corona? So moja, that is not the point. Why? Kwa sababu death rate inategemea na endapo tunapima wagonjwa wenye kirusi cha corona. Hapa Marekani mpaka wiki hii hawajapima zaidi ya wagonjwa 10,000. Kwa hiyo tukizungumzia death rate, yani haimaanishi chochote kwa sababu hatuna data ya kukupa death rate accurate. The most accurate death rate ambayo tulionayo ni hiyo ambacho kinatokea China, kinachotokea Italy. Italy death rate yao kwa population nzima ni 6%. China death rate yao ni 3%. So just jua kwamba Italy wana death rate mara mbili ya China. That's what you need to know. Hiyo death rate unaweza ukaibadilisha endapo utakuwa na wagonjwa wengi. Kadri unavyopima wagonjwa wengi, death rate yako itashuka. So that's issue namba moja. Issue namba mbili ni kwamba death rate inategemeana na wewe una condition gani. Tunajua wazi kwamba kama ni mzee, you are more likely wewe ndio utaathirika na utafariki. Kama ni kijana utaathirika, lakini chance yako ya kufariki ni ndogo. Lakini tunachosema usiangalie ile death rate, na hii ilitokea sana kwamba watu wakasema ukilinganisha death rate ya corona na death rate ya flu, death rate ya flu iko juu zaidi. Sasa mwenyewe mnachopiga kelele issue ni nini? Okay? Issue ni kwamba wagonjwa wa flu wanakuja msimu mzima, mwaka mzima kuna wagonjwa wa flu. Sawa? Yani tuizungumzie kwa lugha rahisi. Katika darasa lako kama mna watoto shule, ikitokea flu hata siku moja haiwezi kutokea flu darasa zima likafungwa. Sawa? Anaumwa mtoto mmoja wiki hii, sawa, anapona, next week anaumwa mwingine, anapona, anaumwa mwingine, anapona, anaumwa mwingine, anapona. Sawa? Sasa inapotokea corona, watoto wote 50 wanaumwa kwa mpigo mmoja. Kwa hiyo ndio mfano rahisi wa kuelezea flatten the curve. Ni endapo kama darasa lako la wanafunzi lina wanafunzi 20, 40, wote wanahitaji kwenda hospitali. Badala ya mgonjwa mmoja anaenda hospitali kila wiki na hata uoni ile effect yake, kwa sababu hospitali ina capacity ya kudeal na hao wagonjwa. Na hii wameitumia sana sana kwenye mitandao kuwapotosha watu kwamba wagonjwa 30,000 wa flu wamekufa mpaka sasa hivi. Sasa wagonjwa 2,000 tu wa corona wamekufa. Sasa issue ni nini? Kwa hiyo tunangojea mpaka tuwe na wagonjwa wa corona 30,000 ndio tuchukue hatua stahiki. It's a very misleading, yani it's a very misleading statistic. I can't share more. Je, kuna ukweli Afrika tuna wagonjwa wachache au ni kwa sababu hatupimi? Mimi kwa tetesi zangu nadhani ni kwamba hatupimi. Na hapa Marekani hatujapima, na hatujapima kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo Marekani wanasema kwamba tuna wagonjwa labda 2,000, 3,000 ambao wamepimwa, lakini zaidi sisi tunafikiria kuna mara ni moja zaidi ya 100,000 at minimum. Siwezi kwa kweli kuzungumzia hizi tetesi ambazo zilikuwa kuhusu mgonjwa kule Mawenzi Moshi, sina taarifa zaidi. So I cannot really comment on that, but all I can say is nchi na state Marekani ambazo zinapima na zina uwezo wa kupima ndio ambazo zinaonekana zina wagonjwa wengi. So it's actually, this is another like point. Ukiwa kwenye state ina report na mgonjwa mmoja, naomba yani huo na wasiwasi sana, kwa sababu it means your state haina capacity ya kudetect wagonjwa. Sasa nikuulize hivi, state ambazo zimedetect wagonjwa wengi kuliko zote ndizo zenye system nzuri kuliko zote za afya Marekani. Seattle, Washington, California, I mean San Francisco, California. Sawa, nenda Boston, Massachusetts, and then come here New York, New York. Sawa, hizo ndio system ambazo zimetengemaa kuliko zote hapa Marekani, ambazo ndio zina report. Ukiona tuna report wagonjwa, ujue ni kwa sababu sisi tuna uwezo wa kupima. Sasa nenda zako Alabama, Mississippi, wana mgonjwa mmoja, which means hawana capacity yote ya kupima wagonjwa, which means ugonjwa unasambaa na hakuna chochote ambacho kinafanyika. So it's a very important point. Kwa hiyo Afrika kuna vitu viwili. Inawezekana ugonjwa umechelewa kufika, kwa hiyo unaanza kusambaa taratibu, na pia inawezekana kwamba hatujapima kwa kiasi kikubwa kama wenzetu ambavyo wanafanya. Na tiba moja ya ugonjwa ni kuhakikisha kwamba serikali na system za huduma za afya zina uwezo wa kupima kwa kasi. Kwa mfano nimesema Marekani wamepima wagonjwa 10,000 tangia waanze kupima. South Korea wanapima wagonjwa 10,000 kila siku. Kila siku wanapima wagonjwa 10,000. Sawa, na ndiyo njia pekee ya kuweza kucontain huu ugonjwa. Kwa hiyo hapo kwa kweli tuna changamoto. Kupima Afrika ndio shida. Sio kweli kwamba coronavirus haipo. Yeah, please be careful. Na ni kweli. Hiyo ni kweli, lakini again Siwezi kama ni ukweli na uongo, ukweli ni kwamba sisi hatuna data.
What
Kwa sisi, naomba ambaye aongee, naomba amute kidogo. Kwa sisi
Corona real.
yeah. Kwa sisi wenye watoto, what precautions can we take medically in terms of vitamins? Okay, so ndio issue ya vitamins inakuja pamoja na vitunguu saumu, na pia kwa mtoto it's hard kukumbuka kushika sehemu kama mzazi yuko shule, tufanye nini kwa protect after school opens? Okay, moja. Moja, jipange kutokuwapeleka watoto wako shule. That's issue number moja. So that's probably one of the best things you can do. Kwenye hii FlattenTheCurve, shule zinatakiwa zifungwe. It's a very complicated situation katika level ya serikali. Kwa sababu gani? Katika level ya serikali kufunga shule it's a big deal, kwa sababu watoto wengi hapa Marekani wanategemea shule kwa mlo wa siku, yani meaning lunch, na ni sehemu ambayo kidogo ya usalama kuliko walivyo huko mitaani, na wazazi wengi hawawezi kumudu kuwaangalia watoto wao na waende pia kazini. Kwa hiyo sasa endapo kazini hawajafunga, huyo mtoto unamwacha nyumbani, unamwacha nyumbani na nani? Kwa hiyo childcare is a big issue. So nadhani mimi ningesema kwa kifupi, kama ni mzazi naomba ujipange. So basically assume kwamba shule zitafungwa na zitafungwa kwa wiki 3 mpaka 4. Huo ndio ukweli. It's only a matter of time. Shule nyingi hapa Connecticut zilianza kufungwa mwanzoni wa wiki, tangia Jumatatu wakati tulisikia ugonjwa ulikuja New York. By the time Jumatano wakati Harvard College na Yale College wamefunga, mimi nikajitolea uvivu, watoto wangu nikawakataza kwenda shule. By the time imefika Ijumaa, shule ya mtoto wetu imefungwa pia, na shule zote New Haven zimefungwa, Bridgeport, Cheshire, miji mingi ambayo iko Connecticut. Kwa hiyo kama shule yako haijafungwa, it's only a matter of time, na mara nyingi ni kwamba serikali zinajaribu kujipanga ili kujua endapo shule imefungwa hawa watoto wataendelea kujifunza vipi. Kwa hiyo ningesema ni muda mzuri sana wazazi mwanze kuchukua hatua za jinsi gani ya kuwafundisha watoto wenu. Mimi mwenyewe nimeanza kujifundisha tena hesabu za darasa la 3 na la 5. Kwa hiyo kama multiplication na kujumlisha inakupa shida, huu ndio wakati wa kuanza kupiga kujinoa kwa homework. Naomba pia nigusie tu issue ya vitamins. Kwa kweli sikatai vitamins. I think vitamins ni kiongezo kwa watoto ambao hawezi kushika kila sehemu. Naomba wafundishwe kuosha mikono. Itakupa faida mbili. Moja, itapunguza chance ya mtoto kukupa wewe corona. Pili, itapunguza kusambaa kwa flu ya kawaida. Kwa hiyo kujifunza kuosha mikono mpaka sekunde 20 is the best thing ambayo unaweza kufanya kwa watoto. Na kwa swali jingine la watoto ni kwamba watoto wanataka play date. Jana vijana, tunataka kuona play date, what's the issue? Au ni family friends, what's the big deal? So, sasa tunafanya ku practice social distancing. Sasa tukifanya social distancing means sio kwamba tuko nyumbani vacation. Tuko nyumbani on a voluntary lockdown. Tunajaribu kwamba sisi kabla serikali haijaamua kutufungia, naomba tujifungie wenyewe ili tufanye self protection. Kwa kweli, so vitamin C inaweza kukusaidia kwa afya, lakini haizuii ugonjwa wa corona. Hiyo ni pamoja na issue ya vitunguu saumu ambayo ipo huko kabisa. Okay. Amina, vitamin C zinazuia pia ni, na, yeah, hata common cold haisaidii. Please include day-to-day actions one can take to reduce the risk of contracting. So Dr. Donatus atasaidia kwa hiyo, ambayo ni washing hands, cleaning devices, absolutely, ndio hiyo. And then I would like to distribute the recording. Tukimaliza hii recording, we will share it widely. So please, everything has been recorded. Kwa hiyo tuta share. I joined a bit late. Is there any truth behind black race resisting COVID-19? So basically, ameshajibiwa. Black people are not immune at all. So the only thing going for us, for once in our lifetimes, we actually have a disease which has not affected black people first. It's like for the first time since I've been of age, tuna ugonjwa ambao sisi hatujapata kabla ya watoto wengine. So whether uzungumzie syphilis, whether uzungumzie HIV, whether uzungumzie TB, whether uzungumzie Ebola, whether uzungumzie malaria, cha kwanza Afrika ndio wanabeba mzigo wote mkubwa. So The worst thing we can do ni kwamba tuna propagate hii myth ambayo ni mbaya kabisa, ambayo inatupa sisi complacency, and kama nikiona kwa mtihani, yani wako poa as if there's like nothing going on, wakati kuna msiba mkubwa ambao unakuja, na ni msiba ambao sisi tunaweza tuka avoid, na that's my only message. So Donatus, I want to give you the floor. Sorry, two participants raise their hands. Number two, unmute uongee wakati najaribu kuweka mitambo. You can talk. Karibu.
Okay, all right. So mimi kwa kweli nitajaribu.
Donatus, hebu naomba tumwachie Dr. Gideon. Dr. Gideon, are you able to unmute? Karibu Dr. Gideon.
Asante, hebu nijaribu.
Karibu. Yep, uko safi.
Unanisikia?
Nakusikia vizuri, endelea.
Mimi sina cha kuchangia. Mimi nashukuru sana ku participate katika forum hii na maelezo ambayo umetoa yaliyo mengi, mimi nakuunga mkono. Kwa hiyo nitawasikiliza wengine, mimi ni msikilizaji tu.
Asante, asante. Asante, asante Gideon. Dr. Harriet, naomba labda utusaidie kidogo mchango kwa upande wa manesi, ili itusaidie tujue kwamba huu ni ugonjwa ambao fani zote za afya itabidi tupambane nao. So labda naomba utusemee mawili matatu. Karibu Dr. Harriet.
Habari za saizi jamani.
Karibu, karibu.
Asante. So mimi nitazungumzia tu upande wa nurses kidogo. Mimi niko ni nurse huko Marekani for almost 20 years now. Na pia also nafundisha hapa South University, huwa napeleka wanafunzi kwenda hospitalini kufanya their mafunzo yao. So one of the things that imekuwa kikitokea ni kwamba mahospitali sasa hizi wameamua kupunguza kuwepo watu wengi hospitalini na include kwamba tusipeleke wanafunzi. One kitu ambacho nataka tufanye ni kwamba tupunguze contact na watu ambao wanakuwa wanaumwa, kwa sababu kila mtu sasa akipata mafua hivi au nini wanakuja hospitalini. Kwa hiyo wanakuja wanaongeza, inakuwa kazi kubwa sana ya ku identify watu ambao wanaumwa. Na kumbuka kwamba symptoms za corona ziko almost similar na symptoms za mtu ambaye anaweza kupata flu. Kwa hiyo wakija pale hospitalini ni kwamba manesi wanawapokea wagonjwa na kuanza ku identify, kufanya hizo test, kufanya screening, alafu ndo baadaye mnakuja kujua kama mtu ana positive au hana positive. Na kama ni hivyo, the resources zinazokuwepo zinahitajika kushughulikia wagonjwa zinakuwa kidogo zinatumika haraka zaidi. Kwa hiyo mahospitalini saa hizi mengi sana wameamua kupunguza hata masaa ya ndugu kuja kuwaona wagonjwa wao wenyewe, kwa sababu kuna kuambukizana. Na pia ndio maana kama ninavyosema, wanafunzi wetu wameambiwa wasiende saa hizi kwenye mahospitali kujifunza, kwa sababu wanaongeza na wenyewe, yani kuwepo kwa watu wengi na kuongeza chance ya kuambukizana. Kwa hiyo kwa mfano kila hospitali, sijui kama mnaweza mkaona, isikuwa na time ya kuweza kuposti, naweza nikampelekea Dr. Minja information ambayo mahospitalini sisi tunawapa manesi na wanafunzi ili waweze kujua vitu jinsi ya kujikinga na hiyo corona wakati wanashughulikia wagonjwa. Vitu vya muhimu ni kuambia ndugu na familia ambao wanakuja bado kuwaona wagonjwa wao ni kwamba kama wamesafiri nchi ambazo zimekataliwa na kama wana ugonjwa wote wanajisikia kuumwa kwa vitu vyovyote, kitu cha muhimu of course ni kuosha mikono yao kama Dr. Minja alivyosema 20 seconds, yani unasugua ni mbele nyuma, kila kitu unachofanya ili uweze kusugua mikono na kwa kutumia sabuni, au kama huna hiyo sanitizer of course tumia tu maji na sabuni kuosha mikono. Na kama unavyogusa hii milango either ya hospitali au unakwenda kumgusa mgonjwa, ukiwa unaingia hospitali of course unaosha mikono yako hivyo hivyo, na ukitoka tena kwenye hicho chumba lazima uoshe na mikono hivyo hivyo. Kuna vitu vya kuvaa ambavyo yani gloves, mask na I mean, magauni ya kujizuia, lakini tatizo ni kwamba wanaotakiwa kuvaa hayo magauni ni manesi ambao wanashughulikia wagonjwa. Watu wengine ambao wanakuja pale mara nyingi kwenye kuwaona wagonjwa, tunapunguza wageni wasije ili wasitumie supplies na kuzimaliza, kwa sababu saa hizi kila mtu, hata wagonjwa wanaokuja kuwaona ndugu zao wanataka kuchukua hizo nguo ambazo manesi nao wanavaa au madaktari wanavaa. Kwa hiyo hiyo inaongeza yani inatumia resource nyingi sana ambazo baadaye zitaisha, afu sasa manesi watashindwa nguo za kuvaa kushughulikia wagonjwa wao. Na najua kwamba Dr. Minja alikuwa anazungumzia hizo statistics, watu wanaona kwamba oh, kwa sababu wao ni vijana au statistics ni ndogo sana, wao wanaweza kupata huo ugonjwa. Tatizo linakuja ni kwamba hata kama ni 1% ya age group ndio unapata huo ugonjwa, kumbuka kwa huyo mgonjwa mmoja Mwenye hiyo 1%, kwa hiyo mgonjwa ni 100%. Kwa hiyo kama kuna kufa kati ya hata ukiwa kijana bado unaweza ukafa tu, it doesn't matter kwamba that ile group, age group mnapata ni 1%. So ni kitu cha kuzingatia kwamba inabidi tufuate hizo instruction kutoka CDC au World Health Organization kuhakikisha kwamba hatupuuzii huu ugonjwa. Yes, maybe haujasambaa sana kwa mfano Afrika huko Tanzania au nini, lakini ni bado inabidi tujikinge hata kama sio kwa corona na pia hata kwa flu, kwamba ni lazima tuwe na kuzuia hii nani kuwa kwenye mikusanyiko mikubwa, inabidi tupunguze kwenda maybe kanisani, kupunguza, lakini tuweze kuangalia tu kwamba tujiepushe na haya nani magonjwa ya kuambukizana. Lakini kwa upande wa manesi kwa kweli pia inabidi kuwafikiria kwamba wao pia nao wana familia, na kama kwa mfano huku Marekani tunavyosema, rais wetu amesema kwamba wanafunzi sasa shule zifungwe au nini, kumbuka nao familia hizi zina watoto, na kwamba yeye pia nurse inabidi aache familia yake nyumbani aende kazini, au daktari aache familia yake nyumbani aende kazini. Kwa hiyo pia inaongeza stress kwa wafanyakazi wa hospitali, nao wanabidi wafanye long hours kwa sababu kuna wengine nao pia wanaugua au wanapata magonjwa haya. Kwa hiyo ni swala ambalo linafanya nani healthcare worker wanakuwa over exhausted, na ni watu wa kufikiria kwa kweli. Kwa hiyo wanapokuwa tunatoa instructions kwamba mtu ukae nyumbani kama una mafua au nini au huumwi sana tu, usijipeleke kwenye magrupu mengi hivi, unakuwa unaambukiza watu wengine, unafanya resources zitumike unnecessary. Kwa hiyo mimi just kitu ambacho nilikuwa nataka kushare basi.
Chambi, nataka nikuweke kiti moto kama bado upo. Chambi bado upo?
Nipo.
So Chambi, one, the only reason nataka nikuweke nani on the mic, what's your perspective from a non-medical person? Kuna kitu ambacho labda hatujagusia, there's one thing ambayo mara nyingi tunaiongelea from a perspective ya mtu wa afya and then we miss perspective ya labda watu ambao hawapo kwenye fani ya afya. Is there something ambayo labda unataka tudokezee ama ujumbe wote?
Mi nadhani kwa jinsi ninavyofuatilia, moja ya vitu tunavyopata shida ni yani, kuna wakati mnakuwa muongee kwa sauti moja. Kwa hiyo kuna madaktari wenzenu ambao ama ni madaktari au ni wataalamu wa virusi ambao wanaona kama vile kuna kupanic, kuna kuongeza panic wakati pengine tatizo sio kubwa kama lilivyo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa sijui wenyewe mkiongea wenyewe huko mtaelewanaje.
No. So nadhani issue hiyo ni issue kubwa sana kwa sababu mpaka hapa, hata hapa kwetu, mpaka wiki iliyopita bado watu walikuwa wanadhania ni uzushi. Okay? So nadhani mpaka taasisi yako inapochukua hatua ndio watu wanashtuka, kwa sababu sio kila mtu anafuatilia hizi habari kwa karibu. Kwa hiyo watu wanasikia tu kwa umbali, bwana iko kwenye Fox News, iko kwenye CNN, yani naisikia tu kwa umbali kwa sababu haijakuathiri wewe kama wewe. Kwa hiyo kama hujahitaji kusafiri, haujahitaji kufanya chochote, uone kwa sababu gani nini, kwa nini wewe ubadilishe maisha yako, right? So in many ways the reason mimi labda niko more tuned in ni kwa sababu sisi trip yetu imekuwa cancelled. Sababu sisi ilibidi tukae kikao, sisi kama timu, je, tunaipeleka timu yetu Tanzania, tuipeleke Tanzania? Je, wakifika Tanzania watakuwa quarantine kwa siku 14? And then timu hiyo hiyo ikirudi US itakuwa quarantine kwa siku 14. So we were very tuned in kutafuta, je, hii ni kweli ama sio kweli? Na nadhani hiyo ndio issue, ni kwamba habari sasa hivi zinasambaa na wengi hawapati muda wa kuingia na kuzichambua kwa undani. Na hapa sio kwamba tuna data kamili ya kila kitu. Tunachoona ni kwamba trends. So kinachohitajika sio data kamili. Huu ugonjwa unaanza kusambaa. Kwa hiyo ukasema bana, mimi nasubiri mpaka tupime. Mimi nasubiri mpaka tuwe na data. Mimi nasubiri mpaka tuwe na nini. Okay, sasa tutasubiri. Lakini ndio walichofanya Marekani. Marekani walifanya kitu kizuri sana. Wakazuia watu kuingia kutoka China. Sawa? Wakazuia. Sawa, ni sawa. Na hiyo naiunga mkono. Lakini walichofanya baada ya kuzuia, wamebuy muda. Then wakapoteza ule muda wote. Sawa, kwa hiyo vitu vyote ambavyo vinatakiwa vinafanyika Marekani leo vilitakiwa vifanyike wiki 4 zilizopita. Sawa, na ujue jamii. So tunachofanya sisi Marekani leo, Tanzania inatakiwa ifanye like leo ili ipate wiki 4 za kuwa mbele ya huu ugonjwa.
That's the whole like issue. Tatizo sasa ukisubiri mpaka yani shule imefungwa. Yani watu wengine wanaamka wakati shule ndio imefungwa. Watoto sasa wako nyumbani ndio wanaanza kujipanga. Man, sasa tutafanyaje na hawa vijana tutafanyia nini? Unaona? So kwa sababu shule imeshafanya uamuzi, lakini mimi nilishajua shule tayari kwa siku 10 inajiuliza lini tufunge. Sio kwamba tutafunga au tufungi. Ni question ni lini tunafunga. Tunafunga Alhamisi, tunafunga Ijumaa, tunafunga Jumatano. That's the issue. Sio kwamba like whether we're going to, shule zote zitafungwa. Na wameshafanya a national emergency, which means wana mamlaka katika level ya federal agency kuamuru chochote. So that's what it means. It means Trump sasa hivi hahitaji kupitia Congress. Hahitaji kutafuta ushauri. Akiamua washauri wake akisema bwana nadhani ufunge state fulani, wanafunga. Sasa issue ni wewe umejipanga, mmeshanunua msoso wa kutosha, mmeshanunua sabuni za kutosha, do you have the supplies, uko tayari kwa hilo? That's the issue. Na nashukuru kwa kusema hiyo point kwa sababu nakwambia hata ofisini mimi ni radiologist, tuna uwezo wa kusoma picha kutoka nyumbani. Jana ndio kazini wanajipanga, bana tutasoma vipi hizi picha nyumbani? So slowly inaanza kuingia kwenye system kwamba he, kumbe hichi kitu ni kweli. Ha, kumbe kweli tuna cases New York. Kumbe sasa the issue ni kwamba ukisubiri mpaka ugonjwa umefika, unakuta tayari umeshachelewa. And that's the main message hapa, kwamba sisi mpaka tukisubiri mpaka tuone watu weusi wanaugua ndio tubadilishe mwenendo, it means 100 times more watu weusi wanaugua ugonjwa. That's the main message hapa, kwamba tukisubiri mpaka wewe ukubali ukweli, then you're too late. You're too late. Na naiona sana kwenye mitandao, whether it's WhatsApp, naiona kwenye Twitter, naiona Instagram, I see it everywhere kwamba kuna ile false sense ya security kwamba I don't know anybody mwenye corona, it can't be that bad.
Na mimi naomba
Sasa nakusema mimi sijui mgonjwa wote mwenye HIV, it's not that bad. Sasa ama mimi sijui mgonjwa wote mwenye cancer, it's not that bad. That's the false sense of security ambayo tunajaribu tuinani. So Donatus, naomba nikupe hizi dakika za mwisho utufungie. I don't want to keep this recording too long kwa sababu then watu wanashindwa kuiangalia mwanzo mpaka mwisho. So please, if you could close in the next 3 minutes and then we'll save the recording. Karibu.
Okay, yeah. Na slide moja tu ya kushare, lakini nilikuwa nataka niongezee hiyo swala la kujiandaa ni kwamba sijui katika ile group kuna watu ambao wanafanya kazi kama private, wengine labda wanaajiri watu. Kitu ambacho tumekifanya kwa mfano kwenye clinic tunayofanya sisi ni kujaribu kujiandaa kwamba je, tutafanyaje ili kupunguza huu ugonjwa kusambaa. Kwa kitu tunachokifanya tunaangalia wagonjwa wakija kwenye kliniki, tufanyeje ili tupunguze ule uwezekano. Kwa mfano tunaambia kwamba wanawe mikono wakifika tu mlangoni pale, tunaweka mita 2 kabla hawajaonwa. Tunajaribu kusema kwamba mfanyakazi ambaye anaweza akafanyia nyumbani afanye kazi nyumbani. Vitu ambavyo vinaweza kufanyika nyumbani vyote tunajaribu kufikiria inawezekanaje kufanyika hivyo nyumbani. Kwa hiyo hii ni kitu ambacho kila mtu kwa uwezo wake mdogo anaweza akajipanga kuwa tayari ili kuweza kupunguza huo uwezekano in the event kwamba ugonjwa umeenea kwa kasi zaidi yani. Kwa hiyo hiyo ni point muhimu sana. Sasa ngoja nishare.
Point nyingine naomba tu niweke kitu cha utani hapa cha kumalizia. Juzi nilikuwa kwenye Uber. Okay, so I was in a Uber, dereva wa Uber akaniuliza hivi, sasa we ni daktari unafanya kazi hospitali? Yeah, nilikuwa naenda kazini. Sema yeah, nafanya kazi hospitali. Sasa doctor, hawa wagonjwa, hawa abiria wote naotoa airport wanakohoa, nifanyeje? Ananiuliza, nimepokea mgonjwa, nimepokea abiria, sawa, ametoka airport, na fare ni nzuri. Sawa, sasa ameingia kwenye gari, baada ya dakika 2 anaanza kukohoa. Yule dereva hawezi kumshusha. Sawa, na yupo pale anakuwa exposed. So ikaingia akilini nikasema okay, so it means kama ananiuliza hivyo, sawa, they only need one person kuingia kwenye ile Uber akakohoa, akasambaza, hana mask yoyote, aingie abiria mwingine, anaanza kushika nani mikono ya magari. So it's just, it gave me like a sense ya jinsi gani, kwa sababu Marekani haitesti watu. Haitesti watu. Huu ugonjwa unasambaa like without any there's no, so hata ile kwamba unachukua Uber ni kitu ambacho inabidi ufikirie, je, hii safari ni ya msingi? Nahitaji kweli kufanya hii safari? Sasa kwa sababu ukiangalia kwenye lockdown Italy, Familia zinaruhusiwa, mtu mmoja tu ndio anaruhusiwa kutoka nyumbani aende kwenye grocery ama aende benki ama aende hospitali. So that's the level of preparedness ambayo tunatakiwa wote tufikie, kwamba if push comes to shove na federal government ikasema for 2 weeks hakuna kusogea except for bank, hospitali na grocery, upo tayari? So what are you prepared to cancel? Kwa hiyo I think this weekend tunachojaribu kuelimisha watu ni kwamba people have to be prepared to cancel. Na ulivyosema hivyo kujiprepare kwamba hata katika makazini, je, mko tayari kufanyia kazi nyumbani? Kama ni mwanafunzi, uko tayari kufanyia homework nyumbani? Kama ni mzazi, uko tayari kuwasupport watoto wako waendelee kujifunza? Right? So, na katika vitu vyote hivi watu weusi na watu ambao wana economy, yani, ambao hawajiwezi kiuchumi ndio wata affect zaidi, sababu wana uwezo mdogo zaidi wa kuabsorb hivi vitu. Wengi wao hawana hata access kwenye internet. Sasa ukisema now tunakwenda online na mzazi hawezi kuafford internet, yule mtoto anapataje shule? So these are all the issues ambazo najaribu inabidi tuzifikirie na tuzichukulie kwa undani. So Donatus, nimejaribu kukuibia tena dakika yako 2, wewe malizie bana.
Sasa nataka kushare lakini siwezi kushare. Unaweza ukatoa hiyo kwako ukaniruhusu?
Yeah. Yep. Yeah, so endelea. You should be able now.
Okay, all right. So na share slide moja ambayo na
Ngoja, kuna mtu hapa ameuliza what's the best way to self-diagnose to determine the difference between common cold and COVID-19? Hebu mjibu.
hebu subiri kidogo, subiri kidogo.
Hamna noma.
Nilikuwa naangalia jinsi how do I share this? Okay. Subiri kidogo. Mbona imepotea hii teknolojia mzee?
Yeah, it will be a floating thing and then you say share. Kuna kile ki control.
Share.
Yeah. And then share screen.
Share screen. Oh. Sorry, nafikiri. All right. Hebu endelea maana naona teknolojia imenichenga hapa bwana.
Inachenga. Okay. Okay. All right. So mmoja hapa amesema what's the best way to self-diagnose? There is no way to self-diagnose between the common cold and COVID-19. Kuna chache ambazo zinaonyesha, for example, watu wanasema the common cold, wanasema COVID-19 is more likely to have like a dry cough na fever, na wanasema common cold zaidi unapata mafua ambayo yanatoka makamasi zaidi. That has got nothing to do with anything. Again, haizui, yani kwamba wewe kama una makamasi it doesn't mean you don't have COVID-19. So again, that's another, like, it's a softer myth, lakini tatizo kubwa ni kwamba hatutesti widely. That's issue number moja. And then we don't test widely. That's issue number moja. And there is no way to self-diagnose. Sa na hii ndio so siri moja hapa Marekani kwamba that the reason tuko hapa ni kwa sababu Marekani waligoma kutest mapema. That's the main issue. Kwa hiyo last week Jumamosi, makamu wa rais anasema tutakuwa na testi milioni 1.5. One week later ni only watu 10,000 wamepatiwa hizo test. Okay, so it's absolutely it's a travesty, lakini there is no, tungekuwa na uwezo wa kudiagnose, we would have diagnosed. Kuna mwingine ameingia mwisho, so that's that. Over the counter. Yes, you can use over the counter kwa ajili ya fever. Yes, that is a recommended, and that's the only thing you can do. Something else naomba mugusie ni kuhusu watu wanaoamini kusafiri kwenye ndege kwa sababu ya current discounts. Absolutely not. Absolutely not. Basically, kusafiri kwenye, again, we have to self-isolate and social distancing. Sawa, mimi leo ilikuwa niwe Atlanta leo. Sawa, mdogo wangu amepata kijana. I'm dying to go to visit them. Sawa, hiyo risk imebidi to cancel. Sawa, basically inabidi tupunguze safari zote, right? Without exception zisizokuwa za lazima. That's absolutely important. That's a very good question. Wanasema, oh, sijui air filters na health grade air filters kwenye ndege, whatever. The issue is COVID anakaa kwenye surfaces. So there's no way utaingia kwenye ndege usiguseguse sehemu alizokaa watu. It's impossible. Yani haiwezekani hata kidogo. The last way, difference between seasonal flu virus, SARS virus na coronavirus, while no longer here about SARS no longer exists in the community? I mean, that hilo ni swali zito kidogo. One, it's a completely different virus. It's from the same family, like it's a different virus and has different properties and it affects differently. So the question is, yeah, SARS bado ipo? The answer is probably yes. There's a big reservoir of SARS virus kwenye popo, and so that's a well-known fact. Lakini maybe haijasambaa kwenye community. I can't really answer that. And then in London, we've canceled all clinics using telemedicine and telephone clinics, radiologists reporting from home. And then is the immune system, white and red blood cells can control? No, there is no immunity, okay? There is little immunity, meaning the sense of like the immunity is not 100%, okay? So there is some immunity kwa sababu kama tulivyosema, wagonjwa 100 watakapata corona, only 20 watahitaji huduma ya kihospitali. Okay, so it means wale 80 somehow they are protected. So the immune system is working. Lakini usiseme kwa sababu mimi my immune system ni nzuri, you're guaranteed. So there are no guarantees. So the only way we can do this is to reduce the chance of you getting the disease. And I think the reason watu hawataki ku reduce the chance of getting the disease is because it's inconvenient. Okay, it sucks. Wewe huwezi, watoto wako hawaendi shule. Now huwezi kwenda kazini. Now una mabili kibao. Now ulipanga sijui harusi yako kuna wageni wanakuja. Now umeshanunua. So it's inconvenient. Sa ndio maana hata Italy waligoma kwenda kwenye lockdown. Jamaa waliposema Northern Italy tunafunga 16 million people, tunafunga Northern Italy, watu wakaanza kuingia mabarabarani, tunakwenda Southern Italy, mmefunga Northern, tunaenda Southern Italy. The next 12 hours wakafunga the whole country. Okay, again, kwa sababu we are wanting kwamba tunataka ile convenience, and that is the biggest trap ambayo tutafanya. Na again, kuna ukweli kwamba again, kama watu weusi as a whole, economic capacity yetu ya kuabsorb tragedy is even less. Sio wengi ambao wana savings, sio wengi ambao wanaweza kamudu huu msukosuko. So I can understand kama wewe unafanya kazi kwenye pizza joint and that's your only source of income, how do you stop going to work? How do you work from home? Okay, so ndio hao ambao watatengeneza this economic package, lakini haitakuja leo mpaka wapitisha haya maregulation, nani atapata, nani hatapata. That could be like 2-3 weeks kabla haijafikia. So I think like tukishapunguza tule movements za lazima, that is the best case kwamba US will get ahead of the curve. And if once it gets ahead of the curve, then tutarudi kwenye business as usual. Again, Donatus, usiniachie niongee tena, naomba umalizie with this slide. This is a perfect slide.
Yeah, kwa hiyo jamani, hii slide kama kuna watu ambao wako Wizara ya Afya labda kuna ambazo wameshatengeneza, sikupata ambao ya Kiswahili. Ina hizi picha ambazo zinaonyesha vitu gani ambavyo unaweza ukafanya kuwa salama na kupunguza uwezekano wa kusambaza ugonjwa. Kwa hiyo cha kwanza kabisa tumeshasema mara nyingi hapa ni kunawa mikono. Kingine, kama unakohoa au kupiga piga chafya, hakikisha unatumia tishu, au unaweza badala ya kupiga chafya kwa bila kufunika mdomo wako, ujitahidi ufunike mdomo kwa kutumia kwapa. Alafu kitu kingine hapa ni kuhakikisha kwamba unasafisha sehemu zote ambazo zinaweza kuwa infected. Na cha mwisho kabisa ni kuna watu kama tulivyosema, katika watu 100, watu 80 watakuwa na ugonjwa ambao unaweza ukakaa nyumbani ukasubiri ukapona, badala ya kwenda kukimbilia hospitalini na kuanza kusambaza ugonjwa kwa watu ambao watakuwa wako tayari hospitalini kwa matatizo mengine. Kwa hiyo hii ndio key message ambayo nafikiri kwa leo inaweza ikasaidia kwa watu ambao wako nyumbani kule.
Asante, asante. Asante sana Donatus, na washukuru wote ambao mmejiunga. Tulikuwa kama watu 50 hapa. Nashukuru sana kwa maswali yenu na michango zaidi. Tumeshare hizi information, tutashare recording for sure. Nimepost hizo myth 10 za upotoshaji kwenye Twitter. Kwa kweli kama watu wanaweza kuongezea na kuchangia, lakini kwa kweli naomba sana watu ambao wote tunaongea Kiswahili tujaribu kutafsiri ujumbe kwenye lugha rahisi ambazo watu wanaweza kuzielewa na ambazo kweli tutasaidia sisi kuokoana ili tuweze kwenda mbele. I really can't thank you enough for your time na pia willingness yenu ya kuparticipate in this like very important moment. Kwa kweli, I don't think in all of my time in healthcare we've had a more serious health challenge. Hii health challenge sio kwetu tu, ni dunia nzima.
Kuna nchi ambazo zimeweza kuudhibiti. Hapa Marekani hatujaweza kuudhibiti, tuko kwenye harakati za kuudhibiti. Na kwa kweli ni sala zangu kwamba hatutafikia hatua hii hata Tanzania na nchi nyingine za Afrika na kwenye jamii za Waafrika kwa ujumla. Kwa hiyo ujue kwamba kama ugonjwa huko New York, New York ni kubwa sana. Tunasikia sehemu ambazo kuna wenzetu ambao wanajiweza, kwa hiyo wameweza kudetect mapema, lakini I am sure kwenye community ambazo Waafrika wengi wapo, ambao diaspora wengi wapo, na naamini ugonjwa upo na upo kwa sana na uwezo tukaathirika sana. So naomba niishie hapo, tutasave recording, tutaishare widely kadri iwezekanavyo. Kama nitaweza kuipost kwenye Twitter, nitaipost kwenye Twitter. Asanteni sana. Nawashukuru sana, nakushukuru sana Donatus, Harriet na Chambi na wengine kwa kuchangia. Nakushukuru sana.
Dr. Frank,
Yes.
yeah, nitaka tu niongeze kwamba kuna kitu kimoja watu wajue, watu waendelee kufuatilia habari kwa sababu zinabadilika kila wakati.
Yeah. Ndio. Ndio.
Hivi tunavyozungumza inategemea kwamba White House itaweka restriction.
Oh, sorry, huyu nani Bandio?
Ndio, yes.
Yeah, karibu, yep, karibu, yep.
Yeah, kwa hiyo tunategemea muda wote White House itatoa tangazo kuongeza Uingereza katika ile travel ban pamoja na Ireland. Kwa hiyo haya mambo yatabadilika, na kama mtu unalazimika kutoka, basi hakikisha umeangalia hizo sehemu, kwa sababu upo uwezekano utaweza kusafiri, lakini utalazimika kupitia kwenye baadhi ya airports ambazo zinafanya some sort of screening. Kwa hiyo watu waendelee kusikiliza habari kutoka katika vyombo vya kuaminika, si tu kila kinacho.
Mgeo, wakati tuko hapa, kuna njia gani za kuwafikia Watanzania wa diaspora kuhakikisha kwamba at least hizi dondoo zinawafikia? Kuna platform yote kwa ambayo tunaweza tukawafikia watu wengi na kuhakikisha tunajibu maswali yote?
Sijui kuhusiana na Watanzania kwenye diaspora au tunaweza tukapata kupitia baadhi ya watu ambao tunafahamiana. Kwa nyumbani nafikiri tunaweza tukawafikia wengi zaidi. Nachoweza kufanya labda nitawasiliana na wewe hapo baadaye kidogo, kwa sababu kuna kundi la watu ambao ni wazalishaji wa vipindi hasa vya kimakala ambao huwa tunafanya nao kazi.
Sawa.
Kwa hiyo nafikiri tuna uwezo mkubwa sana wa kuwafikia watu nyumbani. Diaspora kidogo labda ni tofauti ya muda au uelewa ama wao kuamini kwamba tayari wana nafasi ya, lakini tuna hadhira nzuri inayosikiliza ambayo iko nyumbani na tunaweza tukawafikia wengi hasa vijijini ambako nafikiri wanapotosha zaidi kuliko huku.
Hamna neno. Kama kutakuwa na hiyo fursa nitashukuru sana. Hii recording tutaishare, naomba tuisambaze, and kama tutawasiliana kwenye Twitter or whatever, I think let's just try to amplify the message ili tusipoteze hii advantage ambayo tunayo na tukawa tunazungumzia mambo mengine in a few weeks after now. Nawashukuru sana, nawashukuru sana for mchango wenu na wote ambao mmeongea na kuchangia mada.
Sure.
Let me close here. And kama tutakuwa na cha kuongezea, we will try to host another call. Kama watu watasema kama hii platform inasaidia, we will try to add some more. Kama watu wana maswali ya nyongeza, I think Twitter will be the best platform, Frank Minja at Twitter, ili tujaribu kuyajibu haya maswali na kujaribu kuelimishana. So I think it's not kwamba sisi we know everything, lakini tunaona vitu ambavyo vinatokea na tusingependa kuona hivi vitu vinatokea kwetu ama kwa wenzetu ama kwa watu ambao wanafanana na sisi kwa sababu tu ya sintofahamu na upotoshaji ambao hauna tija na usaidii chochote. Nimeongea vya kutosha, naomba niishie hapo na washukuruni sana.
Okay bana, asante sana.
Asante.
Asante Rais.
Asante, asante.